Yesu alijua kabisa kwamba Yuda ndo mtu ambaye atamsaliti. Kwa hiyo alikuwa na uwezo mkubwa kama tunavyotambua kwamba Yesu alikuwa ni Mungu, umeona. Kwa hiyo alikuwa na uwezo mkubwa wa yeye kuzuia Yuda Iskarioti asiweze kumsaliti. Swali linakuja, je, kwa kile kitendo ambacho Yuda amekifanya cha kumsaliti Bwana wetu Yesu Kristo, je, ametenda dhambi? Anahesabiwa dhambi kwa kile ambacho alichokifanya? Na kama hahesabiwi dhambi, ni kwa nini? Kwa sababu alichokifanya ni kitendo cha kumsaliti Bwana wetu Yesu Kristo, yani kumsaliti mwana wa Mungu ambaye ni Mungu. Hebu tuwekane sawa hapo. Tuwekane sawa. Inakuwaje? Jibu ni lipi? Dondosha komenti yako hapo chini kisha uielezee kwa uzito ili mradi tuweze kufahamu. Alafu baadaye nitakuja nitapita na hizo komenti zenu.